Hatima yangu tu ambayo tumejifunza kwa mapana tangu juzi, uwezo wa kutawala na kumiliki, thamani ya mtu. Hatima ni thamani ya mtu, ni uwezo wa kutawala na kumiliki aliyopewa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipengele cha jana tulikuwa tunajifunza mambo mbalimbali pia. Tumejifunza mambo mengi jana, lakini jana tumebezi kwenye utakatifu wa mtu, kwamba hatima pia haiwezi kurejea kama maisha yako si matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa baada ya haya tunaenda kujifunza sasa kwamba unaweza ukamjua Mungu lakini usitembee na Mungu. Kutembea na Mungu inahitaji agano. Agano la Kristo Yesu linatupa sisi uhalali wa kuitwa na kumjua. Tunapomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, anakuwa ametuita. Kinachofuata ni kumjua. Agano hilo limeisha. Lakini habari ya wewe kutembea na Mungu ni tofauti na kumjua Mungu. Yona alimjua Mungu lakini alikataa kutembea na Mungu. Mungu anamtuma anasema, mimi kwenda na wewe sitaki, ila mimi nimekujua. Amemjua. Na ndiyo maana hata alipokuwa kwenye tumbo la nyangumi ilikuwa ni rahisi kutemwa. Kwa nini? Alijua niongee maneno gani Mungu ajue kwamba hapa nimeomba. Akasema nitalikabili hekalu lako takatifu, wokovu kutoka kwa Bwana. Akaanza kumsifu Mungu ndani ya tumbo la nyangumi. Mungu akaamuru nyangumi mteme. Kwa nini? Alimjua Mungu. Ukimjua Mungu huwezi kukaa kwenye vifungo. Utajua niseme nini Mungu asikie. So kila neno unaloweza kusema Mungu anaweza kusikia. Lakini kuna maneno ukisema Mungu anaweza kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hasa maneno ya kumshukuru, maneno ya kumtukuza. Uko kwenye changamoto ngumu, lakini unasema asante Mungu kwa sababu hata haya yanapita. Ni rahisi Mungu kukutoa, maana umemjua kwamba akisifiwa anakaa kati ya sifa, anaagiza msaada wake. Sasa wapendwa, leo tuko kwenye hatima yangu. Je, hatima yako wewe unaonaje ndani yako? Unaona wewe utembee na Mungu? Kwa sababu si wote wanaotembea na Mungu. Lakini habari ya kumjua Mungu, yeyote anaweza kumjua. Lakini habari ya kutembea na Mungu itahitaji agano la pili la wewe na Mungu, kwamba ni kweli nimekuamini Yesu uwe Bwana na Mwokozi, lakini sasa naomba nifanye agano na wewe, nitembee. Na ndio maana kila anayeitwa kupewa huduma au karama lazima awekewe mikono ya pili. Mikono ile ya sala ya toba haiangaliwi, atawekewa tena mafuta mengine ya kutembea na Mungu. Kwa nini asiambiwe wewe ni mwinjilisti endelea, wewe ni mchungaji endelea? Kwa nini anawekwa tena wakfu? Anawekwa wakfu kwa kazi. Kumbe kutembea na Mungu ni agano lingine. Sasa naongea na mtu ambaye hatima yake ndani yake ni mtu ambaye anataka kutembea na Mungu. Haitoshi kusema nimemwamini Yesu. Utahitajika upate mafuta ya kutembea na Mungu kwa shughuli ile ambayo Mungu amekuitia. Ukisoma kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, unaona manabii wanakusanyika, alafu anatokea nabii mmoja anasema, Mungu anasema kupitia yeye, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaita. Walikuwepo wengi, lakini Mungu anawachagua watu wawili miongoni mwa wengi aliowaita, wote wamemjua Mungu, lakini Mungu anataka kutembea na wawili. Kwa habari ya kutembea na Mungu ni tofauti, na ndio maana Anania anatumwa kwenda kuwekea mikono Paulo ili Paulo aanze kazi. Anania, kwa nini Mungu asimwambie Anania anza wewe kazi? Kwa nini Anania anaenda anaweka mikono anarudi kukaa, alafu Paulo aliyowekewa mikono anaanza kazi? Kwa kazi ilikuwa ya nani? Ya Paulo, sio ya Anania. Kwa hiyo kuna kutembea na Mungu. Hizi ni hatima ambazo nimefundisha jana, juzi nimefundisha, jana nimefundisha, leo namalizia. Kuna kutembea na Mungu ni hatima mpya ambayo Mungu anafunga ndani yako. Unasikia, mimi sio tu nimjue Mungu. Watu wote tutahukumiwa, Kwa nini utahukumiwa? Tunajua anayeyataka Mungu, tumemjua Mungu. Utaambiwa wewe ulijua Mungu, kwa nini ulishindwa kutembea na Mungu? Kutembea na Mungu ni jambo la pili. Kumjua ni kila mtu anayeokoka akifundishwa anaweza kumjua. Samehe. Lakini kama unataka kutembea na Mungu, cha kwanza unatakiwa ujue, Biblia inasema mtaua. Neno mtaua ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya Mungu. Ndio huyu ambaye tunasema anatembea na nani? Anatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtaua lazima apate dhiki, lazima apate shida, Lazima audhiwe. Kwa hiyo cha kwanza kabisa katika kujiseti kutembea na Mungu, usiwe na tamaa. Tambua kwamba utaua pamoja na kuridhika, yaani kutembea na Mungu na kuridhika kuna faida kubwa. Lakini mbili, utambue wazi kwamba shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Mtu yeyote aliyeitwa anaweza akatembea na Mungu, lakini kutembea na Mungu itapaswa ufundishwe, ujue kwamba shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Nimeona watumishi wengi wa Mungu wanafundisha kwa habari ya watu kuwa na pesa. Katika watu ambao wanapotosha kanisa la Mungu ni kukulazimisha kuwa na pesa, kwamba ni lazima ukiwa na Mungu uwe na pesa. Ni uongo uliokithiri, kwa sababu anachokuingizia ndani, anakuingizia shina la mabaya ya kila namna. Upende pesa, na ukishapenda pesa, kumpenda Mungu hakutakuwa ndani yako, ndio kuipenda dunia. Kwa hiyo pesa hata kama itakuja, wewe hautaitwa una pesa, utaitwa una Mungu, kwa sababu Mungu ndiye atakayezimiliki zile pesa. Ukisikia mtu anakuambia mimi nina pesa, huyo hana Mungu. Ukiwa na Mungu, hata ungekuwa na pesa huwezi kuziona kuwa ni kitu, kwa sababu wewe zinakuja kwa mission ya Mungu, kwa sio zako. Hata ukiwa na bilioni 2 benki, utashangaa tu imeingia na inaanza kutoka kujenga makanisa, inatoka kupeleka semina. Hauwezi ukasema ni hela zangu. Kwa nini? Kwa sababu wewe una mission ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi, cha kwanza cha kuzingatia, kama unasema nataka na mimi nianze kujaribu, nataka na mimi nitembee na Mungu, uwe mtu mvumilivu, usiwe mwenye tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiisha weka tamaa, umeshindwa, umefeli. Yatakuja majaribu mengi sana, yote yatakutaka ujitukuze. Mwingine atakwambia ni mtumishi wa Mungu, bila wewe nisingepona. Ukijibeba hivyo umekufa. Akishakwambia hivyo, chukua vile vilivyo, ukija kwa Mungu mwambie Mungu amesema bila wewe, lakini mimi sina kuwakilisha wewe. Ameniona mimi kwa kuwa wewe huonekani, lakini hapa amesema bila wewe. Mpe Mungu utukufu wake. Na ndio sababu wakina Petro walipopigiwa magoti walisema usinipigie magoti, maana mimi ni mwanadamu kama wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, unaona Petro anataka kupigiwa magoti na nani? Na Kornelio. Na nani? Kornelio anataka kumpigia magoti akiwa na nyumba yake, anasema mimi ni mwanadamu. Kumbe basi jambo la kwanza ni nini? Ni uvumilivu katika kutembea na nani? Na Mungu. Sasa nitakupa mambo machache, alafu nitakuuliza maswali, tutakuwa tumemaliza. Angalia kitabu cha Matendo kwanza, Luka 14:25 hadi 33. Luka 14:25 mpaka 33.
Hawezi na kama akiona hawezi kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyonavyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa anazungumza habari za kuacha baba, kumwacha mama, kumchukia.
Yaani maana yake unataka kutembea na Mungu ni sharti uwe na msimamo, hata kama shetani atapitia kwa ndugu, hata kama shetani atapitia kwa baba na mama. Na ndiyo maana wewe unayetaka kutembea na Mungu lazima uwe na uwezo wa kumsikia Mungu kila siku. Jambo la pili, angalau basi umeshindwa kila siku, kila wiki. Hakuna mtu anaweza kutembea na Mungu wala hamsikii wiki nzima. Huyo ni lazima ataharibikiwa. Wote unaowaona watumishi wa Mungu wanaharibikiwa, wanaanza kuleta mafunuo ya uongo, wanaanza kuleta mafundisho ya uongo, wanaangamia. Sababu kubwa inayowafanya wawe waangamie ni kwamba hawamsikii Mungu anayewatuma. Habari ya kutembea na Mungu sio ya kuiga wala sio ya kukopi, kwamba huwa Pastor Tito anaomba hivi na mimi niombe hivi. Pastor Tito akiomba hivi anamsikia Mungu. Wewe ukiomba hivi utamsikia? Kila mtu ana namna ambayo akitaka kutembea na Mungu, Mungu atataka kumfundisha njia, mbinu za kutembea naye. Na kwa habari ya kutembea na Mungu haihitaji aibu, kwamba mimi nataka kutembea na Mungu lakini sina hela, mimi nataka kutembea na Mungu lakini sina hiki, mimi nataka kutembea na Mungu lakini sio habari ya kupungukiwa, ni habari ya kuforce kwa namna Roho Mungu anakuongoza. Ndio hiyo nasema hivi, kama utamchukia baba na mama, maana yake hata baba na mama hawawezi kuingilia vision ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mke, mume hawezi kuingilia maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mtu yeyote ambaye anataka kutembea na Mungu ni hatima nayo, lakini hatima katika ngazi ya tatu na ya mwisho ambayo ninakufundisha. Unaweza ukawa na hatima ya kutembea na Mungu, lakini sasa katika kutembea na Mungu, jua ni agano lingine nje ya agano la kumwamini Yesu. Kuna agano la kutembea na Mungu, kwamba Mungu nitatembea na wewe. Biblia inasema, niitieni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Unajitoa dhabihu kuhakikisha watu wanafunguliwa. Kwa mfano, mimi nitafunga na kuomba siku kadhaa ili fulani na fulani wafunguliwe. Yaani katika ule mkutano watu wafunguliwe. So unapoona watu wamefunguliwa, si kwamba tu ni Yesu ametenda miujiza yake kwa kuwa yeye ni Yesu. Kuna agano la pili nje ya agano la wewe kumwamini Yesu. Kuna agano la kutembea na Yesu ambalo ukilifanya litakufanya ujitoe sadaka, na zile sadaka zitanena. Ndiyo sababu naona matendo ya miujiza, uponyaji utatokea, ishara zinatokea, nguvu za ajabu, watu wanatenda kwa viwango vya juu. Unajiuliza, mbona wewe umemwamini Yesu kama yule? Wote mnatembea na Yesu, wote hamtendi dhambi. Mbona huyo akitenda yanatendeka, ishara zinaambatana naye, mbona wewe hakuna? Huyu ana agano lingine nje ya hilo ambalo wewe unalo, ana agano la kutembea na Mungu ambalo ukiunganisha hilo agano lenyewe litakupa maono kwamba tembea hivi, usitembee hivi, tembea hivi. Ulikuwa unapenda hiki na hiki, acha, penda hivi. Nakumbuka kwa mwaka fulani Mungu aliwahi kuniambia, niliwahi kumwambia Mungu, nataka kutembea na wewe. Pindi ndio sasa yanakuja hayo maono, kuona malaika. Ilikuwa ni mambo ambayo nimemuomba Mungu kutembea naye. Kipindi natembea naye, Mungu aliniambia, Mndoli usiende. Kwa sio kitu cha kuiga kwamba fulani huwa anaomba hivi na mimi ngoja. Fulani huwa anatembea, huwa anafunga hivi na mimi ngoja. Sio swala la kuiga, ni swala ambalo unatakiwa ujue kwamba ukitaka kutembea na Mungu sio kitu cha ulela. Hapa anasema hivi, unajenga mnara ndio kutembea na Mungu. Kwa mfano mimi nataka kutembea na Mungu. Unaanza wiki ijayo unaahirisha, maana maombi yenyewe magumu. Anasema sio swala la kuahirisha, ni swala ukianza ni maisha yako. Na watu wakujue kabisa kwamba fulani ukimpigia simu saa ngapi hawezi kupokea. Yaani inakuwa kabisa imesainiwa hiyo. Hawezi kupokea. Yaani yuko kwenye maombi mpaka watu wanakariri kabisa, saa fulani ukimpigia fulani hatapatikana. Kwa nini? Yaani sio jambo la kujenga mnara na kuishia njiani. Na ndio maana ni gumu. Inawezekana nisipokufundisha, ukitoka kwenye hii semina utaanza, kwa kweli nimefundishwa, nataka nianze kutembea na Mungu kuanzia leo, mimi ni mtumishi wa Mungu. Hautafika mbali. Kwa nini? Hujafundishwa.
Kutembea na Mungu wapendwa, sio kufunga. Kutembea na Mungu sio kuomba. Kutembea na Mungu ni agano. Nimeona watu wengi wanasema nataka nitembee na Mungu, kwa hiyo nina siku 40 za kufunga. Anafunga siku 40 ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya 40 anaweka kituo puru, anaanza kula na kunywa, anaanza kuishi vizuri, anapiga simu, anaanza kutembea. Sio swala la siku 40. Kutembea na Mungu ni maono ya milele mpaka unakufa. Yaani uwe umefunga, uwe hujafunga, kuna mambo lazima ujizuie nayo kwa sababu unatembea na Mungu. Sasa ukiwa tayari wewe mnara, kwamba unajenga mnara, unafika njiani unakosa cha kuumalizia. Ni nini? Spidi umeanza nayo ni nzuri. Nataka kila siku niwe na kesha. Kuna wakati unachoka. Ukichoka unarudi kwenye maisha ya kawaida. Mpaka unajiuliza, hivi mimi ni mtumishi wa Mungu? Kinachokuwa kimekushinda ni nini? Ulijenga mnara bila kuwa na vya kuumalizia. Kumbe basi hata kama siku unakesha au hujakesha, umefunga au hujafunga, kuna aina ya maisha ambayo lazima uiishi kila siku. Haijalishi umefunga au hujafunga, una masaa ya kuomba ambayo ni kila. Anasema hivi, mtafuteni Bwana na nini? Na nguvu zake. Utafuteni uso wake siku zote. Huyu mtu ni mtu anayetembea na nani? Sio uombe siku za kufunga tu. Kombozi haya maombi tumeanza. Tumeomba. Sio tunamaliza. Kuna mwingine anasema nataka kutembea na Mungu. Wewe unayetaka kutembea na Mungu, usiige, usikalili kwamba nataka niendelee na masaa 6 yatakuua. Muulize Roho wa Mungu, ni agano, nitembeeje? Uwe umefunga, uwe hujafunga, una masaa yako ya kukaa na Mungu umsikie. Mtu yeyote atakayefanya kazi, iwe ni mwinjilisti, iwe ni mwalimu, hamsikii Mungu. Ndio maana walimu wetu hapa tunaona ni vilaza. Sasa kuna wadude. Ni vilaza. Kuna mwalimu? Wewe umewahi kumuona mwalimu? Semeni nyie, kuna mwalimu? Labda walimu wa watoto, mimi ndio nawaona. Kinachofeli ni nini kwa walimu? Kutembea na Mungu. Kutembea na nani? Ni maono maalum, ni agano maalum kwamba nataka kufikia viwango kila wakati, kuitaka kusikia sauti ya Mungu, na kila siku uwe na muda wa kukaa na Mungu. Nani? Kutembea na Mungu ni maono, ni kitu ambacho ni kila siku lazima uwe na muda wa kukaa naye. Iwe kuna joto au kuna baridi, kuna mvua au kuna jua, kuna masaa ya kukaa na Mungu kila siku. Na una uwezo wa kumsikia Mungu angalau katika kila baada ya siku 3 unaweza kumsikia Mungu anaongea na wewe. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Mtu yeyote atakayekaa mwezi mzima hajui Mungu anachoongea, hiyo huduma ipo, lakini hatembei na Mungu. Kwa hiyo tunasema anamjua Mungu. Swala la kutembea na Mungu ni swala ambalo lazima ujizatiti. Kuna aina ya maisha unatakiwa uyaishi. Una mtoto huna, una mume huna, kuna aina ya maisha lazima uyaishi. Bwana Yesu asifiwe. Aina hiyo ya maisha ni aina gani? Ni aina ile ambayo Roho wa Mungu ataiweka ndani yako. Mfano, kila saa 11 Roho wa Mungu anakuambia uwe hekaluni unaomba angalau hadi saa 4. Ombea watu wangu, ombea huduma yako, ombea karama zako, ombea wito wako. Unakuja unaomba. Sio swala la mkesha. Wakija watakukuta na hauna ile ya kunungunika kwamba kila siku mimi ninaomba, mbona watu hawaombi, mimi ndio nimeamka kiroho. Wewe ni maono yako, ni mtembeo wako na Mungu, kama jinsi tunavyowasoma watu wa Mungu. Sio wote ni watu wa Mungu. Watu waliokoka wengi, lakini habari ya kutembea na Mungu tunasoma wachache. Kuna Paulo, unamsoma, unaenda unakuta fulani fulani. Kwa nini fulani na fulani? Wale ndio ambao walikaa chini wakapiga hesabu. Nataka kuwa mtu wa Mungu, lakini nataka kutembea na Mungu. Mungu Badilishia aina ya maisha. Itakuwa ni aina yako ya maisha daima. Lazima uenende nao. Hapo sasa niko najenga hatima ya mtu kutembea na Mungu. Ubezwe usibezwe, una hela huna hela, una kitu gani? Ukiamua kutembea na Mungu, nielewe sana hichi ninachokuhubiri. Anasema hivi, akajenga mnara akakosa vya kuumalizia, watu wakamcheka. Ndio sisi. Ni wangapi hapa tumeshawahi kusema nataka nitembee na Mungu, tunaishia njiani? Kuanzia leo nataka niishi hivi, tunaishia njiani. Kuishia njiani si kwamba Mungu hakuwa pamoja nasi, ni kwamba hatukuangalia gharama, hatukuhesabu nini gharama. Unatakiwa uhesabu nini? Mimi ni Rafaeli na miaka 34, na katika miaka yangu 34 nataka kutembea na nani? Na Mungu. Sasa kutembea na Mungu na umuhimu wake ni tofauti na wengine. Wengine wataitwa na Mungu, wengine watamjua Mungu. Mimi nataka kutembea na Mungu. Nina aina ya maisha ambayo siwezi kunungunika, niwe nacho nisiwe nacho. Mimi nina aina yangu ya maisha ambayo mpaka Bwana atakapokuja kunibadilishia aina hii ya maisha. Nimekula sijala, nimevaa sijavaa, nina saa ya kumwomba Mungu. Iwe ni manne, iwe ni sita, iwe ni mawili, kila siku. Na nina muda kukaa na Mungu nimuulize. Mungu anijibu kwa habari ya changamoto za watu. Mfano, Mungu wewe, naomba nikuulize. Nimeona fulani analia kwa ajili ya jambo hili. Nimeomba sana hajajibu. Shida ni nini? Mungu atakwambia wakati bado. Mungu atakwambia muombe tena. Mungu atakwambia funga zaidi ya hapo. Mungu atakwambia tulia. Mungu atakwambia kamjenge ana shida. Lakini humsikii Mungu, huwezi kusema anatembea na Mungu. Watu wengi wameshindwa kutembea na Mungu kwa sababu mambo ya kuiga. Mwangalie Timotheo, anaambiwa na Paulo, tutasoma hapo mbele kidogo. Anaambiwa nyakati za mwisho kutakuwapo watu wa hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujipenda si nini, wenye sijui anasa, wanaona wakaeleza mambo mengi sana, lakini anasema chini, bali wewe, bali uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya. Anampa mambo yake. Ni kweli nyakati za mwisho wengi watapenda midundo Mungu, bali wewe. Wengi watapenda kuimba kwa staili hii, bali wewe. Wengi watapenda kuomba hivi, bali wewe. Wengi hawatapenda kufunga hivi, bali wewe. Kuna bali wewe ambayo Mungu anataka kutembea na mtu, lazima atakwambia bali wewe. Umeelewa? Wainjilisti wengi wanapenda hivi, bali wewe usiwe hivi. Huyu mtu atatembea na Mungu mpaka analala katika Bwana, hajamwacha. Kumwacha Mungu ni swala dogo. Ni pale tu utakaposhindwa kuisikia sauti yake vizuri. Utakaposhindwa kusikia sauti yake. Lazima uyaelewe. Angalia kwenye kitabu cha Timotheo ambacho nilikuwa nakwambia hapa. Wa pili sura ya 3, angalia mstari wa kwanza hadi wa 12. Wakina Mwingila wako hapo. Lakini wewe anasema vumilia mabaya. Mungu anasema adha nilizozipata. Ni nani aliwahi kuitwa na Mungu hapo hapo hela zikamwagika mwa? Fikiria unawafundisha watu, unawaambia unawezaje kuitwa na Mungu huna hela? Alafu mtu mwenyewe ameitwa jana. Umenielewa? Ni mchungaji ameitwa mwaka jana, ana kondoo zake 8. Leo unamfundisha habari ya kwamba kama ana Mungu lazima awe na hela. Hao kondoo 8 anaweza akapata gari, hata wangechanga na kuchanga. Wanaweza kununua gari, wanaweza kumjengea nyumba. Maana yake unamuingizia mawazo ya utapeli na kumwibia Mungu. Mwisho sadaka zile zitakuwa zake. Kwa nini? Kwa sababu kuna muingizia tamaa ya mali, na katika shina moja la mabaya kila namna ni kupenda nini? Fedha. Sasa angalia kutembea na Mungu nao kufundisha nini? Wewe ni kijana na nawe. Katika kutembea na Mungu kuna tahadhari kama unapenda kutembea na Mungu. Tahadhari kubwa ni hii, kutakuja watu atakufundisha. Lazima uwe na hela ukitembea na Mungu. Ni swala la kumuuliza, wewe ulipoitwa na Mungu ulikuwa na shilingi ngapi? Atakwambia nililala chini. Atakwambia mke wangu alijifungulia chini. Sasa kama wewe ulilala chini, ulikuwa kipindi hicho ulikuwa na Mungu shetani. Leo umefanikiwa, injili yako ni kila mtu awe na hela.
Kila mtu awe na hela. Biblia inasemaje kwa habari ya neno lake? Anasema naam, na wote wapendao kuishi maisha utauwa wataudhiwa. Angalia wote tusome kama utaweza. Mstari wa 11. 1, 2, 3. Na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonia, katika Listra, kila namna ya nini? Ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo. Na kwa hiyo Paulo aliyestahimili adha hakuwa mtumishi wa Mungu. Leo ukipitia adha unaambiwa huna Mungu. Unakuwaje na adha wakati na Mungu mkuu mwenye kila kitu? Hawa wahuni kama Jodevi anakwambia unamtumikiaje Mungu? Anasema ana fedha na dhahabu, alafu unakosa fedha na dhahabu wakati Bwana wako ana fedha na dhahabu. Ule ni upumbavu wa hali ya juu. Biblia hapa inamwambia Paulo mwenyewe anaandika ni adha zilimpata, sio sehemu moja. Alienda Listra, Antiokia, si wapi, Ikonia, huko kote alipita katika adha nyingi, na anaandika hakuwa na Mungu, hakuwa na Mungu. Sasa tembea na Mungu, sema mimi ni mwimbaji, upate wahuni wa namna hii, hutafika mbali. Ndio wale wanaojenga mnara na kuishia wapi? Watakwambia wewe uimbaji huu huwezi kufanikiwa, utatoa hela zako, watakula studio mpaka utazeeka. Unataka hela yako irudi, umtukuze Mungu kwa viwango vya juu. Maana kuimba ni hela, lazima Mungu akubariki. Fanya hivi, fanya na hivi, yale utakayoingiza yatakuwa ni mifumo mizuri, lakini wewe sema, lakini mimi, sema lakini mimi, sema lakini mimi nitasikiliza sauti aliyonipa Mungu. Ikiwa ni heri kama ukaniamini mimi, kaa chini, muombe Mungu akupe neema yake. Kama utasema na mimi nataka kutembea na Mungu, huku ni kipofu wala humsikii Mungu, ni rahisi ukanyaga mavi na mkojo na kuangukia shimoni. Wote ambao walijitahidi kutaka kutembea na Mungu hali ya kuwa hawajaweza kumjua Mungu kwa kumsikia, leo tunavyoongea wako wanaabudu, ambayo lazima uifuate. Angalia kitabu kile cha Ufunuo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, anasemaje? Kwa kanisa la Efeso andika, anamfariji, lakini chini anamwambia umesahau upendo wako wa kwanza. Kutembea na Mungu kuko hivi. Kutembea na Mungu kuko hivi. Unaweza ukafanya mema yote, lakini ukikosa eneo moja, viwango vya kutembea na Mungu vinashuka. Mfano, unafunga sawa, unaomba sawa, unakesha sawa, unafanya kila kitu sawa, lakini zamani ulikuwa mtu alikwambia nina shida, uko tayari usile ukamhudumie. Sasa watu wameanza kuwa wengi, nina shida, ah bwana, aje hata kesho. Tayari hicho kitendo kinaanza kupunguza nguvu za Mungu ndani yako. Kumbe nguvu za Mungu hazikuongezeka tu kwa kuwa ulikuwa unaomba, ziliongezeka pia kwa sababu ulikuwa na utayari wa kuhudumia watu wake. Na ndio maana ninakwambia kama unasema natembea na Mungu, jizatiti upendo wako wa kwanza. Nataka kutembea na Mungu, si ndio? Niwaombee watu wakipona, utukufu kwa nani? Haya, unamwombea Tukuzwa. Tukuzwa na gari 7, Tukuzwa na nyumba 6, ana fedha, anapaki gari lake, anaingia kanisani. Unamwombea anafunguliwa, hata 100 hakupi. Unaanza mtu mwenye hela zote hizi. Umeelewa? Viwango vya utukufu wa Mungu alipokuwa akikuhutubia kwa nguvu na ishara zinaanza kupoa. Unaanza kufunga sasa, saba kazi, utafute nguvu za Mungu, hakuna. Unafunga, hakuna. Unakesha, unashangaa, mbona zamani nilikuwa nikiomba tu mapepo yanaitika, sasa hivi kimya. Unaanza kujiuliza nini hii shida, si ndio? Wengi wanamwacha Mungu, ameshindwa kujua kwamba nguvu za Mungu ziliingia ndani yake, kwa kuwa alisema hivi, mimi nikiwaombea watu sitataka kitu, mradi tu Mungu atukuzwe. Usije ukasahau upendo wako wa kwanza. Sasa hapa nakufundisha kitu kipya. Katibu, si unaimba? Nia yako ni nini? Kuna wakati utaimba, na katika kuimba kwako utaalikwa, utaenda utaimba vizuri, watu watamtukuza Mungu na wengine watafunguliwa na mapepo, hata nauli hawatakupa. Na wewe mchungaji aliyekuita ana uwezo wa ajabu, utarudi unasema jamani, hata nauli. Kwa hiyo kiwango cha uimbaji wako wa kwanza usikisahau.
Ulimwambia Mungu, mimi nitaimba. Ni ndani hiyo sehemu itafikika, iwe kwa mguu, iwe kwa gari, mradi nikifika mimi nitaimba, sitaangalia malipo. Ukianza kutafuta malipo, Mungu ataanza kupungua kwako. Kuna mtu ananielewa? Utaanza kusema mbona zamani nilikuwa hata nikilala nasikia wimbo kabisa unakuja nafanya kuuandika. Sasa hivi hautasikia wimbo unakuja, mwisho utaanza kutunga wimbo. Ugumu ukiimba haviendi. Sababu ni nini? Mbona nguvu za Mungu hakuna ndani yangu? Umesahau upendo wako wa kwanza. Hebu tusome, mtu mmoja anisomee hapa. Esther, wewe unaweza kusoma.
Anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba
Haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba.
katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu.
Ndiyo. Yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, najua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka.
ndiyo, ndiyo.
Lakini nina neno juu yako,
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza.
ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya yale matendo ya kwanza.
Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza.
Lakini
Hakuna kitu kinaleta shida kama wahubiri wanaokuambia mtumishi wa Mungu lazima awe na hela. Ni swala la kukuingizia shina la mabaya ya kila namna, ambayo kisha ingia ndani yako litazaa uchungu, litazaa namna zote za uovu. Utaanza kuwa na macho ya hila, utaanza kuhubiri kwa hila, kuimba kwa hila. Huku unaimba, huku unasema hapa sikosi laki. Huku unaimba hapo, huko kuimba kwako kutakuwa kumtukuzi tena Mungu. Lakini aliyebadilisha maono yako ni aliyekuambia mtumishi wa Mungu lazima awe na nini. Sasa mimi hapa niko namulika na katoshi. Sina Mungu. Sio swala la kwanza kulea mbuzi. Eti kwa sababu wawe wengi saba ili wawe wengi nifanyeje, ili vijana wawe wengi nifanyeje. Kwa hiyo akija nguruwe unafuga humo, ni kufuga sasa, sio kulea. Kuna tofauti kati ya kulea na kufuga. Kulea ni kuonya, ni kukaribia na kufundisha kwa uvumilivu wote na mafundisho, ndio kulea. Kufuga hakuna maonyo. Wote ingieni, panya, fisi, bata, kaeni humo, huko niko nafuga. Kwa wale watu wanaosema wana watu wengi, wengi wao wanafuga, hawalei. Kumlea mtu ni tofauti na kumfuga. Mwambie kweli ya dhambi yake, achague. Mwambie ukweli wa mwenendo wake, muone inavyotakiwa awe hadi mweusi. Sio swala la kumchekea chekea. Toka kafe. Wakibaki wawili hawa hao, lakini ukisema safi, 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 hapo usiseme unalea, unafuga. Hilo ni banda la panya wako, na panya wanazaliana haraka. Ukifuga panya wengi tu, baada ya muda mchache huko unafuga. Kufuga ni tofauti na kulea. Kulea ni kufundisha, kuonya, kukaripia kwa uvumilivu wote bila kuangalia wanakusemaje, ndio kulea. Kufuga ni yeyote aingie tu, mradi huko kuna Mungu atamfundishaga mwenyewe. Huko wewe huko unafuga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi nina fahari, najivunia huyo binti hakuwepo, Dorcas hakuwepo, Dorcas wakula kwetu. Tungekuwa ina maana 16, si 15, 16, si ndio? Vijana 16 wapendwa, sio haba. Sio nini? Nikiwafundisha wakatembea katika misingi ya Mungu, nina thawabu. Nina nini? Nina thawabu. Sasa niko hapa. Nani anataka kutembea na Mungu? Lazima ujue hatima ya kutembea na Mungu ni usiwache upendo wa kwanza. Ukasema ukashika tu mifungo. Mimi nakula tu kila siku, mimi ni kufunga, Mungu lazima apatikane kwa kufunga. Utafunga mpaka utakufa. Swala la kutembea na Mungu ni swala la upendo. Mwanzo ulifunga ili fulani apone. Leo unafunga ili akupe kitu. Ni tofauti. Nafunga ili nyimbo zangu zifike mbali. Mwanzo ulifunga ili Mungu ajitukuze. Hauoni kuna tofauti hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika kutembea na Mungu, kuna watu hapa mtatembea na Mungu.
Nina uhakika. Lakini hakikisha, kumbuka ulichoagana naye mwanzo. Mungu, leta watu na mimi, leta watu ili iweje? Ni wale katika misingi, Mungu tukuzwe. Wakisha kuja unaanza kubadilisha injili. Ulikuwa unacheza sifa, unaanza kuwa bosi. Mungu anakuambia umeuacha upendo wa kwanza. Kwa hiyo wapendwa, watu wengi wanajua kutembea na Mungu, sijui ni kufanyeje, sijui ni kukesha sana. Hata kama ungekesha sana, kumbuka ulichoagana na Mungu mwanzo. Mimi kuna siku moja nimetoka nje usiku, nikamwambia Mungu, lisha tu familia yangu. Mimi hata nisipokula, hata nikifa na njaa, lisha tu familia. Aibu yangu, lisha tu familia. Walisha tu familia. Na ilikuwaje? Hali ni mbaya sana. Huduma hivi. Mambo yamechanganya, Loki anavuruga, si nini, wakina Rehema ndio wameshatoka kufunguliwa, wakina Kahawa hawaeleweki, wako zao na yao. Kwa kuna kwenye kikao cha kitaifa unavutwa, bali unavutwa huku, yaani kila kitu kimelemea, uchumi mbaya. Nitoka nje usiku, nikamwambia Mungu, basi lisha tu familia yangu mimi. Yaani kuoga hakuna sabuni. Bwana Yesu asifiwe. Alo, maisha mabaya. Sasa nikuulize, na hapo uliko na maisha mabaya na msikiliza Maboya. Maboya ananiambiaje? Unakuwaje mtumishi wa Mungu huna hela? Hata kama ni mifugo, sio swala la siku moja utanunua kuku kesho azae huyo kuku atotoe kesho, kesho kutwa umuuze. Ni swala la uvumilivu. Na unaweza kuwafuga na wakafa vile vile. Umenielewa? Ni swala, hata kama ni mjasiriamali, ni swala la uvumilivu pia. Na ndio maana kujenga sana hatima yako.
Mitume sura ya 9 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na hatima hii kwamba wewe ni chombo kiteule kwa Mungu, uwe na uhakika maisha yako hayatakuwa kama ya wengine. Utakuwa na maisha mengine mapya. Paulo anaenda Arabuni, anakaa miaka 3. Sio swala la kutafuta hela, kumtafuta Mungu. Anaenda Antiokia, anakuwa mwalimu, anafundisha huko na nabii. Sio swala la kutafuta hela, anamtafuta Mungu. Huyu mtu hatima yake ni mtumishi wa Mungu anayetakiwa kutembea na Mungu. Lazima uyumbe. Marafiki wakianza kuja, lazima uyumbe. Utasikia rafiki yako huyu amejenga, rafiki yako huyu, na mwingine atakuja hata na gari lake. Vipi rafiki yangu, maisha yako? Anakukuta ndio kwanza hata mchicha huna wa kula. Anakuja na gari lake. Ni rahisi kuacha kazi ya Mungu kama hujajengwa. Na ndio maana nakwambia katika hatima tunaweza tukadondokea kuwa watumishi. Nisije nikalisahau hilo. Tunaambia kufufua hatima kwa jina la Yesu, hela zangu zirudi. Sio swala la kurudisha tu hela. Kwenye hatima unaweza ukarudishiwa hata huduma. Ikawa kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, ila hatima hiyo ilikuwa imefichwa. Sasa ikifunuliwa hatima ya namna hiyo, lazima nikujenge na namna ya kutembea na hatima hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio swala la kufufua biashara tuna ndoa, maana mnapenda sana ndoa, kuzaa. Si ndio?